Saa 10:35 jioni, katikati ya usiku, kitu cha ajabu kinaanguka kutoka angani na kudondoka jangwani. Athari ya mgongano inaonekana na mwindaji pamoja na mbwa wake ambaye anaanza kubweka bila kukoma. Mbwa anakimbilia kwenye kitu hicho cha ajabu kukichunguza, lakini anarudi haraka sana. Mwindaji anasikia mgurumo mkali, anajiandaa kupiga risasi huku mbwa akikimbia kwa hofu. Kesho yake, Renee anaaga mjusi wake aliyekufa na anamchoma kwenye jiko. Kisha anamkumbusha mama yake, Linda, kwamba ampeleke dukani kununua chakula cha nyoka wake. Linda anakiri kuwa hapendi binti yake kuwa na wanyama wa ajabu, hasa baada ya mpenzi wake Chase kuwakejeli. Renee anajaribu kumpuuza Chase, lakini Chase anamkaripia kwa kutokuaga asubuhi. Renee akiwa na hasira anakwaruza gari la Chase shuleni. Renee ni mpweke na wanafunzi wengine humcheka wakati wa chakula. Anakaa na Gil ambaye pia ni mpweke. Gil anajaribu kuzungumza naye, lakini Renee hataki maongezi. Baada ya masomo, Linda anachelewa kumchukua Renee. Renee anagundua kuwa mama yake hakwenda kazini na anataka ampigie daktari abadilishe dawa zake. Linda anasema amekuwa na asubuhi mbaya tu. Renee anatambua kuwa Linda na Chase wamegombana, akamshauri mama yake wamwache Chase kwa sababu hanyanyui hata kusaidia, siku zote analewa tu. Nyumbani, Renee anawalisha wanyama wake wa ajabu na kuwapigia ala ya banjo, akiwaita marafiki zake wa karibu. Wakati wa chakula, Chase anataja mikwaruzo kwenye gari lake na kumlaumu Renee. Baada analalamikia harufu mbaya kwenye microwave, Renee anaeleza kuwa aliweka panya aliyekufa kwa ajili ya nyoka. Chase anachukizwa, Renee anakuwa mkali na Chase anamrushia chips usoni. Renee anakimbia nje akiwa na huzuni. Anasikia Linda na Chase wakigombana. Amechoka na hali hiyo, hivyo anaendesha ATV yake kwenda jangwani kulia peke yake. Huko anakuta gari la mwindaji limegeuka na shimo kubwa karibu. Akigeuka, anamuona kiumbe cha kutisha kinanguruma. Anakimbia kujificha, lakini kiumbe kimefungwa kwa mnyororo kwenye lori. Kinaendelea kuvuruga likijaribu kujitoa bila mafanikio, na mwisho wake kinakata tamaa na kujilaza chini. Renee anakimbia kuelekea ATV, lakini anagundua kuwa kiumbe kinaumia kwa sababu kimenasa kwenye mtego wa mwindaji. Baada ya kusita, Renee anaenda kukata kifungo na kukiachia. Kiumbe kinapiga ukoko wa kishenzi. Renee anakimbilia kuondoka kwa hofu. Nyumbani, Renee anamkuta Linda akimfariji Chase. Renee anaamua kukaa nje. Asubuhi yake, Renee anaona helikopta nyingi zikipita eneo lile. Anahofia kiumbe kile. Anafanya orodha ya vitu atakavyohitaji kumsaidia. Anamwomba Gil amkopeshe kamera ya video ya mama yake na anamlipa kwa kumsaidia kazi ya Kiingereza. Baadaye nyumbani, Linda na Chase wanataka kuzungumza naye. Chase anamkabidhi Renee sarafu yake ya masaa 24 bila kunywa pombe, na anatumai ataendelea kesho. Renee anamwambia kuwa alikunywa jana usiku, hivyo hajafikisha masaa 24 kweli. Chase anasema anajaribu, hivyo Renee naye ajaribu kwa ajili ya mama yake. Renee anaitelekeza sarafu ile akisema Chase hata kuomba msamaha. Usiku, Renee anakusanya vitu vyote atakavyohitaji na kuweka karatasi mlangoni akisema yuko busy na kazi za shule ili wasitambue kuwa hayupo. Anaiba funguo za Chase, anafungua gari lake na kufuta chopa nyingi ndogo za vodka na bunduki, kitu cha mwisho alichohitaji. Anarudi jangwani. Mwanzoni hamuoni kiumbe, lakini kwa kutumia durubinu anamuona ndani ya shimo. Anapiga risasi hewani kama jaribio, lakini kiumbe haliitiki. Anakaribia kukata mtego mwingine, lakini anafikiri kiumbe kimekufa. Ghafla kinamrukia na kumwangusha chini, kinamdondokea mate kichwani. Kinaanza kumnusa, kisha kinatulia na Renee anaweza kukiangalia vizuri. Ni mgeni kutoka angani. Renee anajaribu kuongea nacho na kukipa topala, lakini kinakirusha. Helikopta zinapopita, Renee anajaribu kukieleza kuwa ni hatari. Usiku anaporudi nyumbani, anagundua amedondosha bunduki ya Chase jangwani. Anaenda nje na anamkuta Chase akinywa tena, akimwomba Renee asimwambie Linda. Ghafla Renee anamkuta yule mgeni kwenye vichaka. Anamwambia aondoke, lakini hamtii. Anapanda ATV na kuendesha jangwani kumpeleka mbali.
Jangwani, mgeni anamtokea ghafla na kufungua mdomo, akitoa mawimbi ya dhahabu yanayomfunika Renee usoni. Mwili wake unainuka hewani, macho yanang'aa. Akizinduka, ni asubuhi na mgeni amelala. Renee anamkumbata na kuamua kumlinda. Anampeleka nyumbani na kumficha kwenye sehemu ya chini. Wakati huo huo, timu ya upelelezi inaendelea kutafuta kitu kilichoanguka kutoka angani. Renee anajifanya anaenda shule, kisha anahakikisha mama yake yuko kazini. Baada ya Chase kuondoka, Renee anamleta mgeni ndani, anajaribu kumlisha, lakini anakataa kila kitu. Anamtembeza ndani ya nyumba, akimtambulisha kwa wanyama wake na kumzuia kuwala. Anampa jina Croak. Wakati anapleza banjo, Croak anaogopa. Renee anamwambia atamlinda. Ghafla, Linda anarudi nyumbani mapema kwa sababu ya msongo wa mawazo. Chase anamtumia picha ya sarafu ya masaa 42 bila kunywa pombe, na Linda anaanza kulia akifikiri hafanyi vya kutosha. Renee anatoroka kwenda chumba cha Croak chini ya nyumba. Gil anafika kutaka kamera. Linda anamruhusu aingie chumbani kwa Renee. Gil anaona picha ya baba wa Renee aliyekufa. Anakaribia kunusa mto wake lakini anajizuia. Baadaye Renee anarudi nyumbani na kumwambia mama yake hakwenda shule kwa sababu hajisikii vizuri. Akienda chumbani, anamkuta Gil ameangalia video ya Croak. Gil anaomba ukweli au ataenda.